Si angeita tu jina yangu, kwani mamake ataanza kuroga mapunda zenye wako village yao.
Hebu niache umbea. Unajua watu wanaenda kumpeleka wakisema nilikuwa namsengenya na Nyakwar na Cindy. Hey, mimi sitaki ukanyangwa TikTok.
Kwani Cindy ni ukweli alikuwa kwa kaburi?
Na si ni ukweli kwenda kwenye siende kwa Redebs. Ah, mimi naongea kitu iko na evidence. Enda kwa Redebs kwa recordings.
Alikuwa anasema eti mamake anaongea na mamake kwa kaburi.
Analia.
Ukweli.
Weri gi ng'a pache thin ma piny nodong'go no. Ne wadhi e stochwa.
Alikuwa kaburi leo.
We.
So mimi na comment hapo nauliza Wajaluo. Sasa Cindy atafanya nini ati atakuwa wazimu?
Wanakudanganya. Imeandikwa kwa Biblia,
Mimi ona Nyakwar.
there is no connection between the living and the dead.
Ah, ndio kwa maana leo Cindy ameshinda amepreach.
Dead is God.
Eh, sasa mimi nilikuja watu hapana Cindy asema rapeka sai ka.
Cindy ndio kwa maana leo umepreach hivyo.
Hey, mimi nakuja Cindy ameinua Biblia.
Kwa hivyo wewe pia Cindy wewe uliogopa.
Si kuogopa Nyakwar.
Hakuna Cindy kwa ya kifo.
Mtu akikupea content hivi, wewe pia unampea hivi.
Hanga no ma premature death. Eh,
Eh, ndio kwa maana leo umekuwa umeomba
Eh.
ameangusha maombi wakuwa na mali safi, nikasema ngai, kumbe hakuna mtu aogopi kifo.
karibu.
Hapana, mi siogopi kifo.
Hapo funga mic. Saa ngapi mnasumbuana na mtu? Hi baby.
Apundi Mlela hai ajuza.
You are glowing.
Juni wewe ndio ulinibaia mkorogo wewe umbwa malaya wewe. Ulinibaia mkorogo. Amglopieko. Uliniona mwisho lini? I'm thinking. So kila siku nakwanga nimeparara. Juu umeenda umesukwa. So niko na lines. Sasa una pretend you are glopieko. Hebu niache na mapua refu.
Feel me baby.
I don't feel you baby. Cindy ako na mshene. Nimeingia kwa live yake akaniambia Nyakwar, tulikuwa na Kola kikusengenya huko, kumbe wakienda Kola alikuwa ana talk about me. So ameambia watu Nyakwar akifungua live wamuite nipewe data. So nataka kuja nipe data. Kumbe alienda kuambia Cindy amenipatia few months nifunge club. Imagine. Kwani huyu kijana anatakanga nini kwa club yangu? Hi baby, I love.
Hi Obama. Ati amekupea view man.
Few days naenda kufunga club.
Unaangusha mtumishi uogopi. Ah, nyi watu. Nilikuwa nataka kusalimia Nyakwar.
Jenny, Jenny.
Winnie umekuja huku.
Sijui comment section sijui nimefanyanga Kolo nini. Kolo hiyo biashara yangu inafanya huyu mtu makende zidi kusonga kwa kichwa. Kijana ako na depression, kinembe ya bibi ile trend kayole mzima. Hadi akuji mali alikuwa anakuja siku hizi juu ya aibu. Makende sahi kila mtu ako nao kwa simu hadi watoto wa Githurai. Sahi sasa napambana na klabu yangu. Comment section mimi sijuangi nimefanyanga Kolo nini. Hebu oneni anafanya kazi yangu. Alifikiria Cindy ni mtu wa kuficha siri. Cindy anaweza ficha siri. Na alafu funny thing, Collins akichungulia klabu yangu anapatanga stock imejaa day by day. Mimi stock yangu ipunguangi. Inakuanga na stock. Hiyo ndio inampea shida. Ati Nyakwar na kufunga. Kolo.
Kolo aliniblock Nyakwar.
Kolo utaningoja sana. Mimi si wewe ulikuwa unauza manguo ukawacha. Hakuna biashara yangu nishaijaribu na ikaanguka.
Nyakwar.
Ni ngumu sana. Ukiona imeanguka, ni mimi nimewacha moja nataka ingine ishike sana.
Kolo aliniblock.
Acha kublock na hiyo makende inafika kwa kitovu. Ule ni jamu unaweza enda nayo wapi? Si ya kublock. Si ya kublock. Mwanaume kichwa maji sahii ameficha bibi Soweto, anadanganya bibi watu wameachana ndiye apige mboka. Same same thing alifanyia bibi yake last time.
Mbona?
Tena amefanya saa hii. Huyu Frank naye anakuja.
Cindy ma Frank ni be dhi winjo weche wadieri. Dong nadwa ni in emibi kendi. Ipim na gigo maler.
Sawa.
Ati nini? Ati Nyakwar unasema nini na Kijaluo?
Aya.
Anasema kuna ombea tunataka kunini.
Kuna mbea tunataka kuongea na tutaka kukuweka kwa shida.
Oh,
Okay, sir, you can drop yourself, you come back later.
Okay.
Cindy mara umerogwa na King Master.
Tena. Tena King Master amefanya nini?
Hebu nicheke.
Oh, God. Oh God.
Kwani King ameroga Cindy?
Si ametoka kumroga ushago kwa kaburi ya mamake sahi.
Uongo.
Alikuwa anasema wacha nikupee chai Nyakwar.
Eh.
Alikuwa anasema mam, wake up. Wala kutusingi kama huko. Wake up. Wake up. Hiyo punda iangaishe.
Alisema kwa kaburi mi ni punda. Si angeita tu jina yangu kwani mamake ataanza kuroga mapunda zenye wako village yao.
Hebu niache umbea. Unajua watu wanaenda kumpeleka wakisema nilikuwa namsengenya na Nyakwar na Cindy. Hey, mimi sitaki ukanyango TikTok.
Kwani Cindy ni ukweli alikuwa kwa kaburi?
Na si ni ukweli kwenda kwenye tuende kwa Redebs. Ah, mimi naongea kitu iko na evidence. Enda kwa Redebs kwa recordings.
Alikuwa anasema eti mamake anaongea na mamake kwa kaburi.
Analia.
Ukweli.
Weri gi ng'a pache thin ma piny nodong'go no. Ne wadhi e stochwa.
Alikuwa kaburi leo.
We.
So mimi na comment hapo nauliza Wajaluo. Sasa Cindy atafanya nini ati atakuwa wazimu?
Wanakudanganya. Imeandikwa kwa Biblia,
Mimi ona Nyakwar.
there is no connection between the living and the dead. The dead is gone.
Ah, ndio kwa maana leo Cindy ameshinda amepreach.
Sasa mimi nilikuja watu hapa Cindy asema rapaka sai ka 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 ka.
Cindy ndio kwa maana leo umepreach hivyo.
Hey, mimi nakuuliza Cindy ameinua Biblia.
Kwa hivyo wewe pia Cindy wewe uliogopa.
Si kuogopa Nyakwar.
Hakuna Cindy ya kifo.
Mtu akikupea content hivi, wewe pia unampea hivi.
Hanga na ma premature death.
Eh, ndio kwa maana leo umekuwa umeomba
Eh.
Ameangusha maombi wakuwa na mali safi, nikasema ngai, kumbe hakuna mtu aogopi kifo.
karibu
Hapana, mi siogopi kifo, siogopi. Kwani mimi mwenye amekufa hata sikii anything? Ama mwenye amekufa anasikianga kitu Nyakwar?
Ah, nimeuliza watu hapa sasa hivi wakaniambia eti
mwenye amekufa tu kama wewe umeua, lakini kama hujamuua asikii kitu.
watu wasi haya watu wa ndio walikuwa wakiniambia hapo watu wasi haya ni wambaya sana, ati spirit inaongeanga huko.
Kama umeua.
Kwani ataniroga na mi simjui.
Hey Charles Givens, unashikilia nani live?
Aya, ne wadhi ga festival gi Collo.
Eh.
Awinjo ka Collo wacho ni
Ne une gari achiel.
Ai, si hatusikii.
hiyo ni siri.
Wacha kwanza nipe hiyo siri kwanza. Ne une gari achiel.
Eh, noting'a gi gache. Nyakwar biasache, Nyakwar chunye rach. Biasache ochiegni podho. Duka ne ochiegni podho Kayole kanyo ni to kidwa nyiso ji. Nyasaye
Comment section wangapi wanakunywanga kwa klabu yangu? Wengi sana. We umenitembelea juzi. Siku mbili jaisha. Ulionaje stock ya Nyakwar?
Imejaa.
Na unajua stock yangu hadi napatia watu wengi sana sleepless night hapa Kayole. Hiyo stock ya Nyakwar. Hadi watu wanasema hii stock inafaa ikuwe kwa bag kubwa hata sio hiyo yangu. Mulianza aje ndiye akanitaja huyu mwanaume amebeba mboro kushinda miti.
Nilikuwa na wa watch tu hivi. Nilikuwa live yako na wa watch. Akaniambia hebu mute. Magie, kako wuoyo gacha. Magie, Magie oge.
Juu biashara yake najua na hiyo biashara yangu Cindy Collo ameombea ianguke venye nilifungua. Wacha sasa inaelekea na almost 1 year and a half. Collo ameombea hiyo biashara Cindy yake ya manguo imemshinda ikalala. Na kuna siku ile kitu mbaya unataka kwa mtu itawahi mwapenia in Jesus name.
Amen.
Chochote amedeserve kunifanyikia mimi inamfanyikia yeye mwenyewe. Si yeye biashara yake ya nguo amefunga. Sasa anapambana na Nyakwar. Hey, hiyo roho yake roho ananitumia hiyo ya wivu niangushe biashara. Collo ndiye atashindwa hadi kulipa rent.
Watu wanasema hapa comment section, yes, Andy anakanyanga watu kwenda kwako.
Juu mimi sina shida na yeye. Anakanyaga watu kwenda kwangu wazini.
Utamuki
Anakanya watu kwenda
Anaambia watu wasikunywe kwa Nyakwar. Au kuona watu wa Amerika juzi wenye walija club yangu. Hujaenda hukuona kina watu wa Jamani. Hata saa hii siko kwa club na nimeenda abruptly, nimepata club imejaa watu.
Wacho macho chiegni podho macha maka ojong.
Aya, wewe ungemjibu, wewe umekuwa kwa ba yangu. Wewe ndio ungesema kama ba yangu inaisha. Ulikuwa kwa ba yangu, wewe mwenyewe uliona, uliza Jennifer huyu. Uliza Jennifer kwamba stock yangu inakaa aje.
Hii pia nashtuka tu. Nitasema nini?
Cindy.
Ne ananyisi kolo cha Nyasaye kanya gwedha gwedha kata nyiewo kolo anunue hata Vitz, hata Demio.
Kolo anaweza kanyaga watu vibaya sana. Kolo Mungu kama anaweza mbariki.
Hatuwezi pumua.
Na sijui mbona mtu anakuanga na shida na hiyo biashara yangu imeshika Kolo. Hadi Kolo anakuambia mute, mute.
Hadi Jennifer alimuongelelea, alisema Jennifer anauza Demio, ananunua Demio. Hizo ni nini? Hizo ni nini? Alimkanyaga pia. Umbea, si yeye pia alisema vitu zenye nilifanya huko. Yeye pia acha niseme venye alikuwa anasengenya. Tit for tat is a fair game.
Halafu Kolo comment section Kolo kanga kama mwanamke. Alafu pale amepata mimi nasengenywa. Anakuanga kitu ya kwanza anasemanga biashara tutafunga hiyo ya Nyakwar. Kolo mai ni connect hadi na waizi. Ameconnect waizi wa Kayole wakuje waniue. Kolo mmoja huyu.
Ah ah.
I swear to God. Kolo shai connect hadi na waizi, hadi mama ananiambia toka kwa club. Toka kwa club na utoke na mlango ya nyuma. Kolo huyu mjinga huyu. Na huyu Kolo ashai mulika ile wakati aliwachana na mimi si nilipeleka jela. Akaniomba msamaha akaniambia Nyakwar, bibi atakufa na njaa nisamehe. Tukiwa na Jeni mbele ya polisi. Kolo moja mtu akiona club imejaa, anaita mtu anaambia, we kuja.
kwako. Ati mwambie Nyakwara nipe WhatsApp nimtumie WhatsApp namba nimtumie evidence niko nayo. Kumbe anaambianga watu wasiende kwako.
Alafu tunaona Cindy ananisema Kolo akinisengenya na wao hapo kwa social media.
Ati evidence ya
Anaongelelea about my business all the time.
Hata mimi alikuja kwangu Mirema, hata mimi alikuja kwangu Mirema, akaanza kuniambia Evans amewekwa.
Na nilikuwa nawaambia mnakataa comment section. Kolo mwenyewe ndiye alikuwa anakuambia Evans amewekwa na hana hiyo evidence.
Koloni alikuwa niambia Evans amehamishiwa Mirema na mumama. Ha, si tuchome leo basi. Kaende kaende.
Hebu nipigia banji.
Mimi funny thing Jennifer. Huyu Kolo hata unajua mimi kukaribiana na yeye hivi. Hata si uliona aliingia kwa klabu yangu akapasua vikombe huko yote, vikombe 12. Watu wanapiga.
Ona Sali, sio hivyo ati hatupendani. Unajua kuna wenye walianza TikTok mapema, mimi na Nyakwar. Na kuna wenye wameanza juzi, si ndio Nyakwar? So wametupata mbele, so wako na wivu.
Huyu Kolo aliniambia Cindy, Nyakwar, nimeona unatumiwa Lion. Si unisaidie venye naweza ingia TikTok. Hi cheap baby. Hadi ufungue live yako, tumekosa. Nikamuuliza Kolo, unataka kufungua live, connect na kina Evans. Evans atakwambia ende Kolo ali join Evans ya kwanza kusip kwa Evans wenu. Kolo akaona nimeweka hiyo hoteli. Kitu ya kwanza Kolo kutrend. Kolo alichukua hoteli yangu akaweka online. Nikapelekea Karau simu, nikamwambia hii ni biashara yangu, huyu ni huyu kijana. Kolo tukiwa na Jennifer alikuwa amebeba mkono juu anaambia Karau, please ambia Nyakwara nisamee, bibi na mtoto watalala njaa. Uliza Jennifer.
Banji, abanji mambo.
You could, mimi I don't unaona mimi.
Nasikia ati Kolo anakuharibia jina ati umewekwa ulihamishwa na mama.
Cindy naye ameachiliwa wengine.
Ati Kolulu Jennifer ndiye amesema
Mwambie afungue, mwambie atumko host. Niko wapi club want to promote.
ati umehamishwa na mama, ati Kolo anasema umehamishwa na
Pretty, niko hapa opposite Nyamavila. Niko na comment section wengi wenye wanakunywa kwa club yangu.
Kolo anakuharibia jina.
Waulize. Hadi TikTokers wananiambia hii club ni ndogo, ongeza kubwa Nyakwar.
Amepata.
Saa hii tushajaa hapa. Na Kolo, uliza kina Wiko, awambie kenye mimi napika. Kolo alikuwa anakula hadi deni. Deni. Kolo anakunywa pombe deni. Akiona TikToker mbaie ndiye anafaulu. TikToker sipombaie Kolo akuchukui pombe. Saa hii anaweza niombea hivyo vibaya.
Wewe hujatuambia venye alisema, aliambia Cindy.
Cindy amesema Kokola alikuwa anamwambia ati hiyo club inaenda kufungwa.
Inaenda kuanguka.
Ati iko karibu kuisha, inaanguka.
We comment section. Kuna watu wamekuja kukunywa kwa Nyakwar. Kaunta yangu inakanga aje ya pombe? Kaunta yangu inakanga aje ya pombe? Comment check. Kama kuna juu kuna few friends wanakujanga.
Kolo hata sikiza evidence. Kolo hata jana alisema kwa live ya Nyako eti Evans amewekwa na mumama. Hello, hiyo ni comments.
Kola alisema kunywangi pombe. Kola anakunywangi ile pombe ya mama ile ya color green. Inaitwaje, Jennifer?
Pineapple punch.
Hiyo ndio yake hiyo ya wamama, ndio asimamishe mboro kwa gari. Shida ya Kolo mimi sijui ni nini na mimi. Hata huyu Evans anashinda ametaja Evans all the time. Eti mara Evans amewekwa. Ya maiona mama ameweka Evans. Evans anajituma. Evans anapeana magari ziende Kisumu. Mimi all the time nikikwanga na Evans, Evans anakwanga na cheki magari venye zinaenda, sijui ingine iko wapi. Kola anashindanga tu kama yeye anataka kuwekwa na wamama, si awekwe na wamama. Na hiyo klabu yangu Kola alianza kuimba inaanguka. Akikuja imejaa hivi hadi NSC yenye iwezi patikana kwa baa zingine Kayole, ni kwa Nyakwar ziko zote. Tolamo maineno kijana no lamo nano ndio imefanya hata manguo aliwacha kudeliver lambeno. The more unaombea mtu mabaya, the more God ana close door zako wewe, anazidi kunifungulia yako.
Ukiachana na Kolo, you will be good to go. Me, I don't have connection with Collins. Hatuna connection.
Comment section. The more huyu kijana anashinda akitajanga hoteli yangu, anataja club. Hiyo siku yenye Kolo kwanza siku yenye Samir alikuja kwa club yangu na anabenta. Samir alibaia watu pombe hadi yeye ana aliniachia around 40,000 kwa club. Mimi na hii akili yangu, Samir akasema ana sweta. Nikamwambia Samir, wacha nikuorganize Kolo akuja kuuzia masweta. Unasikia? Duno nilipigia Kolo saa 7 ya usiku nikamwambia kuja uze masweta kwa klabu yangu. Samir alinunua sweta za Kolo ya almost 20,000 if I'm a bad person. 20,000 akiuzia Samir masweta. Sasa mimi namuka nakumbuka tu Kolo akuja uze sweta kwa klabu yangu na Kolo naomba klabu yanguke. Leave alone Samir. Kuna tena wengine wamewahi kuja kukunywa kwangu wakaitisha tena masweta. Nakwambia chini tupigie Kolo. Kolo alikuja tena akauza karibu 7000 kwa klabu hiyo yangu tu.
Wachana kuuza, si tumemnunulia ngapi? Nilibaia nguo ya nguo za 15,000.
Na kuna siku mlienda hadi kwake mkauza mkikuwa kwake.
Umesahau.
Tulikuwanga tunauza hadi tukiwa kwa kwake.
Mimi ndio nilikuwa fix, navaa kila kitu huko. Weka XXL. Mimi ndio hiyo kimwili ya kuvalishwa nguo, mimi ndio nilikuwa hiyo siku.
Na wacha nikuulize the Don, hiyo business sasa, hata hiyo club yangu ikuangi hivyo kubwa asat yenye Kolo anaiombea anguke. Kolo unaombea Nyakwar club ianguke. Club pombe lazima watu wanakunywanga. Ikiwa ni Monday, kama leo Monday watu walikuwa wanakunywa sana na ni Monday. Kolo hiyo biashara ya pombe si kama ya nguo, kama ujui.
Unajua Nyakwar, shida ya Kolo ni moja. Shikolo kuna issue sana na wewe na Cindy. Anashangaa muna survive aje kwa.
Ya Cindy ni afadhali Cindy anawekanga Cindy karibu kupima Cindy kichwa. Mimi unajua hizi niweka karibu. Hajawahi. Hajawahi niweka karibu mimi.
Anajua wewe huwezi muentertain.
Mimi hawezi niweka karibu. I swear amejaribu mara ngapi?
Na shida ni nini? Biashara yake imeanguka kabisa, ifanye poa. Kwa sababu jamani, kama kuna shida ya pesa ninampea deposit.
I don't care. Unajua the problem is kenye nafanyika kwa hii social media. Kola alipata pesa kidogo hii ya kuibia watu maunga na kudanganya watu nini na bomolewa kwake kuna bomolewa. Kola kaenda kanunua gari second hand. Second hand alibuy 400. Ametengeneza second hand na karibu 200K. So ile pesa ya manguo imeenda kwa kutengeneza hii second hand.
Ah, by the way.
Unasikia? So hii hasira yenye ako nayo,
Oh.
Hi people.
savings yenye ngoja kwanza fikisha hata 3 million kwa TikTok. Ya alifikisha 500,000 akaona gari.
Kwa sababu watu wengine wako na gari.
Aliona kwa sababu watu wa gari, huku kusikia kisifu gari ya Cindy, hajaiona gari kama hiyo. Aliendesha ndani. Hati second hand ni nini?
Second hand.
Cindy, ulimpea gari akaonja. Alionja gari yako Cindy?
Eh, siku moja.
Alionjanga. But ni sawa Cindy, hata kama alikuwa ananidiscuss, mwambie venye anaiomba ianguke hivyo, atashangaa macho yake, atashangaa. Juu hata mi hiyo club yangu naendanga tu wakati TikTokers wananiita hapo. Bure, mi ni ngumu sana nipatikane hapo.
Asiye afungue club. Atafute joint Kayole afungue club.
Usikia anaambia anaingia kwa inbox ya TikTokers ati msiende huko kwa Nyakwar. Uko na akili kweli? Na sasa hiyo unakataza ma TikTokers, ukicheza mahali unachezanga unaona watu wanakunywa. Uko na akili kweli? Ama kinembe ya bibi yako ile trend hadi akili karuka.
Anaambia TikTokers
Na we mboro yako ikatrend akili kaoza. Na lazima tajange hiyo ba.
There's something.
Kola sipotaja ba yangu anataja hoteli. Na huku mtaona anakuja kusema Nyakwar sijui nini nini nini. Ah, sympathy sijui nani. Si mnasikia? Yeye ndio huwa anataja club yangu kila siku. Kila siku. Mago tango mkonigo Cindy.
Anataka club yangu.
Mimi hata sijamtaja. Hizo ni nini sasa anakuambia? Anakosunga mwambia mimi nilikuwa kwa Nyakwar juzi na ile club niliona tu imejaa pale.
But then your club is always doing well.
Na sijui nini nafanya the Don huyu kijana na mimi. Akiani sijui alikuwanga anataka kunitomba juu ako on my neck. Kijana ni ola. Kijana ni ola Nyasache, kama kuna mtu amenichosha ni Collins. Kolo can organize me to somebody to cut my neck and leave my kids in this world. Kenye imebaki ni Kolo ni organize. Venye alijaribu na iku backfire. Kolo is going to take me to heaven. I swear nisipochunga. This guy is on my neck. Asijua anataka kuma yangu. This guy is on my neck.
Si tulishamnyamazisha, kwani bado ako na sauti?
Ulinyamazisha wapi? Asasahau. Si amesaficha bibi, anapiga mboketi amefukuza bibi wapi?
Tutafanya tu round 2 bado haina shida.
Wacha nikwambie the Don. Vile anaomba biashara ianguke. Yeye ndio hiyo yake ya manguo sasa iko wapi? Unaona akiniombea mabaya, mimi anapata bado watu wanakunywa pombe, wanakunywa hizo pombe zangu hizo ziko hapo, bado wanakunywa hii ingine keg. Na bado yeye hauzi nguo. Mbona yeye hauzi nguo sahi?
Mjua shida ya Kolo pia ni moja.
Na kwa warning to start mention your name. Hiyo ndio nataka niende kesho police station.
Mimi
Nataka niende police station tena. Apewe warning tena ya ngapi?
Ni venye hii simu moto imeisha.
Juu Kolo alipiga magoti, akaambia makarao wamsamee bibi atalala njaa. Na bado Kolo bado ananitaja. I swear to God Kolo, this time round sio ule polisi nilikupatia.
Alipiga magoti.
Nitakupea polisi mwingine hutaamini. Utakunia kwa ndoo. No.
Venye una deal na Kolo. Takuonyesha venye una deal na Kolo. Kuna video takutumia audio fulani. Kolo alinipigia simu akinibeg. Nilimake sure nibeg nimsamee. Takutumia audio. Takufunza venye una deal naye. Hata ikukuchezea tena.
Na unasikia comment section wanasema ati hata mimi mai ingia inbox yangu akanambia nisiende kupromote Nyakwar. Na wadanganyi anaambianga watu msiende kupromote Nyakwar. A whole man, mwanaume amebeba kitu kuanda wewe namna hii, kumbe huna akili. God alikucreate with something big without brain. I think the men who have something big they have brain. Kumbe Mungu ndio kwa maana anatembea kama bata. Mungu amekupatia something big na una akili. You are fighting an innocent person mwenye hata hana haja na wewe. This guy ashaileta mboka tena hapa. Hivi tu venye anaongea kama blow dry. Hey, unajua Nyakwar na shida. Bwana yake anateseka huko Mombasa.
Ati Evans anasema ati ameuza stock yote juu ya kununua iPhone 11 akidhani atapata do ya chai.
Thank you Mreshwa.
Wakili takataka.
Ati nani alinunua iPhone 11?
Huyu jamaa, huyu jamaa.
Sikoloko na iPhone 11 atalituambia Mirema amenunua 50,000.
Eh, nilimuona na iPhone. Alisema ni 12.
Kadogo.
Thank you.
Hey,
Ay, ati 50,000 atoe wapi?
si ya stock.
Alafu mjua shida yake pia anachukua pesa ya manguo anapea malaya. Hiyo ndio shida yake.
Ule jamani sitinji, wape malaya pesa wapi? Kokola hawezi pea malaya.
Eh. Hmm.
Anapeana.
Kata ni eh.
Eh.
Matako ikipita tu hivi si
Mimi na Cindy
Malaya si yani malaya si ni mimi anajua hata msichana wangu wa club amewahi kupeleka tesre na sasa yako na bibi kwa nyumba.
Hapo sawa.
Siku yako ya birthday, siku ya Kolo ya birthday. Si alikuwa na kati ya mtu, yani demana life kabisa. Anasema huu lazima ni mdinye na ni birthday yake.
Nyakwar, ile siku nilikuja kwa nilidharau.
Anasema hadi wangu wa club kitambo alikuwa anakuja ananiambia Nyakwaru msichana lazima ni dinye. Na ako na ni mdinyaji. Huyu mwanaume hakuna mtako anataka kuona.
Kolo ni shitombi. Penye walio si tunaita shitombi. Siku yenye nilikuja kwako kwa club, wasenye Kolo alikuwa na sero mpaka na shanga hata ana class.
Anaga class Kolo.
Si hao ndio klasi yake the Don.
Class kwa kusema.
Hata.
Ah. Kolo anaweza lala hata na chokora.
Unakumbuka Cindy akiwaambia hapa Kolo alikuwa anamtaka akaambia Cindy ampe 10,000. Cindy hakuwa anadanganya. Sisi ni kweli Kolo alikuwa anamuitisha 10,000 naenda mdini. Nikiwa hapo nasikia. Kuuliza Cindy ndio huyu akwambie.
Mimi naangalianga huyu kijana mtu mwenye angu anaropoka hapa anasema mimi namjua, naangalianga huyu. Mpaka hata huyu msichana wako wa club ametongoza. Alichukuanga soda ameshindwa kulipa, hata mimi ndo nililipa soda.
Wacha nikwambie the Don, wacha yani azidi kuambia watu story about my business all the time. Na Kenya ako nayo na shida, kwangu nilimpea roadblock. Hawezi onekana hata kwa mlango ya bar. So anatumia watu msiende huko. Hawezi. Hata huyo brother yangu mwenye ako counter nilimwambia kuna kijana na kuanga amekunjana kichwa na kisogo inatosana namna hii. Akiingia hapa na anaongea kama blood dry. Mrwande ngumi wewe umetoka village. Usimwogope. Mrwande ngumi.
Mchape.
Kwa lasa ipigwa na vijana wa Kayole akakataa kuingia social media one week. Wengine na ram kama macho ilikuwa inafura hivi.
Na asipochunga kutakuwa na round 2.
Niliambia brother yangu kuna kijana uso inakanga kama mzee wa zamani na kisogo imevurutika hivi kama yonyinjo. Huyo kijana anaongenga all the time. Akikamnyaga hii gate, rundesha ile ngumi ya village. Usimwogope.
Kitu inanibambaga na TikTokers, you need to meet Kolo
Raundi ujue ni brother Nyakwar ako kwa counter. Fanya fujo uone. Atakukanyaga Kolo. Hey.
You need to meet Kolo in person. Ukikutana na Kolo live live utakuwa disappointed, utacheka yako yote.
Huyu kijana alileta jaba hapa TikTok. Kabla hata mimi ni open up kwa watu. Ule Nyakwar anateseka. Muone venye mtamsaidia. Do you know this guy akaingia hadi WhatsApp yangu. Juzi hii venye kinembe ya bibi ilikuwa ina trend. Ako kwa inbox yangu. Nyakwar, I want you to respect your man. This guy don't know even the color of my man. Ananilecture kwa WhatsApp. Nikamuuliza kijana, kinembe ya bibi yako ina trend. Have you respect your woman?
Lecturer. Na anakulecture nyakati kinembe ya bibi na trend.
Inbox hii juzi kinembe ina trend na yeye ananiambia venye nafaa kukaa na familia yangu. Hadi anaambia yani huyu mwanaume ni kama sijui akana dwango kama huyu Kolo anataka kinembe yangu. For real. Na hii club imeombwa ianguke, hata sina Kolo peke yake. Kolo ameshikana hadi na maneighbors. Hao maneighbors wenye wako side ya Cindy ama side ya Jennifer, juu mimi kwangu nimewablock. Mnaona kama club yangu itaanguka leo ama kesho, ama nyinyi ndio mnazidi kuteseka. The more you are praying for my business, the falling down of my business, the more mtateseka zaidi. Mutazidi kusimama kwa mabalkoni mkingoja mletewe food. Afadhali mimi ni one woman army. I'm struggling to pay my house rent, to feed my kids. Unasikia? Hiyo business si hata Kolo peke yake, hadi hao ma neighbors wenye wana watch hapo. Mutateseka na club yangu itazidi kunawiri. I don't have time with say even why.
Unafaa uhamie mahali au maneiba. Sasa wewe unakujanga tu nini? Unaendanga tu kuuza.
Cindy, kuenda kuuza unamaanisha?
Uhame mahali pengine.
Sasa nihame wapi na hapa ndio karibu na kazi?
Yeah, by the hapo ndo karibu na kazi, so ni ngumu.
Hapa ni karibu na kazi, naweza toka anytime. Karao wako hapa ndani, lazima nikimbie niangalie kunaenda nini. Sasa nikienda mali kama mbali kitambo nifike hapo.
Watu wameshikwa.
Huyu mtu siku yenye nilifungua club ya kwanza The Don King, aleta maneighbors akaweka mkutano, akamwambia msiende kwa hiyo club, amechemushwa kwa chupa huko Tanzania. Hata sina passport ya kwenda Tanzania. Huyu Nyakwara anachemushwa kwa machupa. Anakuanga na mimi nikichemushwa.
Alisema hivyo.
Si anapatanga watu wamejaa kwa club all the time, watu wanakunywa. Akaambia maneighbor, huyu mama anachemushwa huko Tanzania kwa machupa. Ninaingizwanga na kumbe nawashwanga hadi moto kwa mwili.
Akona hiyo time yote, akona hiyo time.
Anawaita na anawakalisha wamama.
No wonder bibi ananyonga.
Anawaambia anachemushwa kwa chupa. Vile umesikia ma comment section wako na evidence za Collo akiwaambia wasikunywe kwangu. Hivyo hivyo ndo anaitanga majirani, anawaambia anachemushwa kwa chupa.
Ndio maana bibi ananyonga.
Na bado hajapiga kinembe na nyaunyo. Raundi atapata bibi anapiga na pasi. Amechukua pasi ya nguo hii moto, anajichoma nayo.
Times two inakuja na times two itakuwa ile moto moto. Atapata depression sasa. Kama hizi change.
Cindy alisema uko na bwana yako. So ulikuwa unataka watoto wangu nimezaa na punda. Hujui watoto wangu wako na the father, bloody fool. Kwana kunanga mtu ana pasi yako.
Kuna
Wewe hujai na burukenge na mkaachana. Na nakwambia kwa nyumba yangu na stay na mtu. So sikupata miti mimi, nilizaa na burukenge.
Ati nyako ni to suka ng'o.
Nilizaa na burukenge. Ama uoni the way I have beautiful kids. Niliwazaa na nini na punda.
Mero nenore no jaber ka. Ini walinga linga comment section ok adwa
Alisema wewe endelea kutaja Cindy hapa, enda utaje huko kwake.
Dongine no kaka opeko.
Judy, enda huko utaje Cindy huko kwake. Leave me alone.
Oneno kaka opeko yotero yier wiye chien kocha koro oneno no jaber.
Leave me alone. Sitaki mambo mingi. Mimi hii dunia nimelearn a lot of things in my life.
Ananeno ma comments ka. Ati osuko maji.
Huyo kijana ile kitu nitamfanyia.
Alafu Cindy, na mbona wanapendanga kuwa karibu na wewe sana? Ana
Anataka content.
Anapenda kukaa karibu na Cindy na duyu napendangi Cindy hadi anasengenyanga hata huyu Cindy mwenyewe. Cindy mwenyewe ana sengenya Cindy huku huku anaongea Collo ni mama.
Mimi kama hiyo siku tunaenda Luo
Avae nguo akase nayo mguluji.
Jana alisema
Festival, ananiambia si unakuanga mchawi, ananiuliza.
An
Mimi openja ni donga winjo ga ni jajuok ga ido ga adier.
Adiera.
Eh,
Moja jana alisema familia yenu imelaaniwa.
alikuwa ananiuliza kwa
Mpaka nikashangaa.
wanasema nini mama Ali?
gari ya Cindy, si unakuanga
Mimi hata sisikii.
Alisema ati familia na wacha ni familia yenu imelaaniwa.
mchawi. Hi hi baby.
Ati mnanisengenya na Kijaluo.
Hapana, kuna comment ndio imeandika tu umesonga za dunia,
Okay.
ndio tunacheka.
So alisema familia kina
Mwambie akuje nimgawie yenye ibaki akashuke mamake.
na Jennifer unakaa smart.
I know.
Hii dunia
Thank you.
Mind, thank you.
Hii dunia ina siri. Huwezi tofautishana.
Mind, nitumie manigan mbili.
Cindy kuna mtu alinidiema na kaule.
Cindy kunywa
Nyakwar, mi niko na mchango,
mchango ya
nataka kuchanga. Mnyakwa amesema hii bed nimelala na wanaume wengi, anataka nichangie bed ingine.
Hebu niambie comment section. Niambie hapo chini. Wewe The Don, unajua The Don unanitafutanga sana wewe The Don.
si sasa
ati hiyo bed umefanya nini Cindy?
Ati nimelala na wanaume wengi, iko na
dada anafanya nini jeni?
Umefanya nini Jennifer?
maswali
Umesema nini na Kijaluo?
Jennifer unataka kusikiza comment section surely. Na unaweka
Mimi
na wote
hizo vitu hapo.
hata akili yangu iko mbali hata hizo vitu zao hata mimi sisikii.
wamekuja wapi?
Wewe unasoma comment.
Sijui nakwanga nimefanyia Collo lini comment section, I swear to God.
Jennifer.
Ati Cindy anasema ati unarudisha nywele nyuma unadhani wewe ni
Sijui huyu kijana nimefanyia nini.
Jennifer, achana na comment section wewe, achana na watu Jennifer.
mrembo.
Hey, kwa sisi tutakapa venye uko smart.
Si pengine umesema pia pea huku yeni.
Venye uko smart hivyo tukuongelele surely.
Comment section kwani nani anakuambia wote ni Wakikuyu? Ni Wajaluo tu wanasikia venye maybe umesema.
Achana na comment section. Sasa mimi na wewe Jennifer tunakosania ni venye ni best yangu.
Najisikia na nywele kwa Kijaluo. Sawa.
Wanakuonea wivu.
Ati amesema venye unafanya hivi yani.
Si unaona, okay, cheni ojaber.
Amesema ameshukwa na vile akona uonga jamuita hivyo. Jennifer anaweza itwa sura mbaya, wewe chai meet.
Huyu Jennifer sura mzuri hivi, msichana yolo yogo yogo, msichana yelo yelo.
We, Akia gima timo ne kijana no an.
Kijana no weri godo Nyakwar.
Gima wuotho kokaro.
Mano kijana masandre sana. Nitie gima thage.
Omera kijana no bosewero na mondo alor mokwongo.
Rech.
Unaona ya kwanza alikuwa anachukuanga video kwa hoteli. Ona, ona, ona hapa, ona, ona hiyo hoteli ya takataka. Na huko anavuruta soup, anavuruta soup kama sigara. Hiyo hoteli alikuwa anaita takataka. Ukipata anavuruta soup.
Biashara fundi wa
Anavuruta supu ya pesa ngapi?
Hatuwezi amini yeye.
Ya 100 bob ama?
Hey.
Victoria M, thank you ma. Anavuruta soup huko kwa Nyakwar penye anatusi.
Sawa Meli, acha ni kufollow back. Wewe ni best yangu. Oh, ni wewe. Ebu. Sasa hata ye familia yao hajaileta hapa social media, tujui hata hiyo nyumba yenye anasema ni yake anaendanga kwa jirani. Na unawacho nyaka ni ot ma Nyakwar ni chuor Nyakwar ogero ne ot maonge ni dalau onge gima un go. He.
Mimi nani ambaye nipeleka kwao? Nani amemwambia mimi Mimi hakuna mwanaume ashanipeleka kwao.
Nowacho.
So sijui anaongelelea nini. Si alisema hadi napiganga uso ya mother in law na kiatu. Wazazi walikufa kama wako wadogo, mwenye alinipea ball. Na alisema Nyakwara anachukuanga kiatu anaunda nao macho ya mother in law. Collo, nini Collo hajasema kunihusu mimi?
Iko mother in law ge.
Eh, si alisema ati mimi nachukuanga kiatu na wekelea uso ya mother in law. Comment section hata mwenye alikuwa anadinya hata Collo ajui hata kama tunaishingi. Collo ajui anything about my life. I swear to God. Juu hata nyumba yangu amewahi kuja. Hajaiona hata mwanaume ndani. Ajui kama tuna date, ajui kama tuna.